Tuko hapa kwa sababu kama walivyoeleza wataalam, yapo matumizi holela au matumizi yasiyo sahihi ya dawa hususan antibiotics kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali, bakteria, virus, fungi na parasite. Lakini shida sasa, nadhani kuna tafiti zimefanyika. Mtu anaumwa anapewa dawa aina ya kwanza haponi, aina ya pili haponi, aina ya tatu haponi. Lakini changamoto hii inasababishwa kwa kiasi kikubwa na mambo makubwa mawili. La kwanza, matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Umeandikiwa dawa kunywa labda mara tatu kwa siku, na siku ni masaa 24. Na hili madaktari mtusaidie. Ukisema kutwa mara tatu, mimi najitandika saa 1 najitandika, saa 7 najitandika, saa 2 usiku najitandika. Lakini ni within 24 hours. Kwa ni kila baada ya masaa 8. Kwa mfano mimi najijua. Mimi nikienda kwa daktari naambia usiniandikie dawa za masaa za mara tatu. Mimi kwa sababu najua ratiba zangu niandikie dawa za mara 2 kwa siku. Naombe sana madaktari pia mtusaidie. Kwa sababu unaposema kutwa mara tatu tayari ni matumizi yasiyo sahihi. Kwa hiyo unakuta ndani ya siku moja umejipiga dozi ya siku 2 kwa sababu umejipiga tu pale. Kwa hiyo hili ni la kwanza ambalo linachochea matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Lakini mwingine anaambiwa labda kunywa vidonge viwili, anakunywa kimoja. Kuna suala la anda dozi. Wewe umeambiwa kunywa vidonge viwili kila baada ya masaa 8, umeamua unakunywa kimoja kila baada ya masaa 8. Au mwingine unajiamua kunywa vitatu kila baada ya masaa 8. Lakini nyingine, na hili ni tatizo letu wengi, tatizo letu watu wengi, kutomaliza dozi. Umeandikiwa dozi ya siku 5, siku 7, unatumia dozi siku 2, siku 3, umeshapona, unaacha ili niweze kuendelea na kinywaji. Hapana. Kwa hiyo ndio tunatengeneza tatizo la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Lakini jingine ni tabia ya mgonjwa au mfugaji kununua au kutumia dawa bila kupata ushauri wa wataalam. Hiyo ndio changamoto. Changamoto ya tatu ni kutumia dawa zisizo na ubora au zilizomaliza muda wake wa matumizi. Na nne ni matumizi ya antibiotiki kwenye chakula cha mifugo kwa ajili ya kunenepesha au kuharakisha ukuaji au kama mbadala wa chanjo, na baadaye kumuingiza mnyama au mazao yake katika mnyororo wa chakula.